Ikiwa leo ni Aprili 27 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Kabla hatujalianza somo letu zuri siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiomba rehema yako iende pamoja nasi. Tusamehe dhambi zetu na ukatuongoze tuendelee kutenda yaliyo mema ili kulitukuza jina lako. Tunakuja miguuni pako tukiomba kwa ajili ya watu wote ambao ni wanafunzi. Tenda jema katika maisha yao, na wanapokuwa wakiendelea na masomo yao, kwa kadiri watakavyokuwa wakikutegemea wewe, wewe naye fungua njia katika bongo zao, fungua njia katika maisha yao, ili wakafanye vizuri katika masomo yao. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema imani huja kwa njia ya ahadi. Limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na ile aya ya 17. Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kweli za neno la Mungu zinakidhi hitaji kuu la kivitendo la mwanadamu, kuongolewa kwa nafsi kwa njia ya imani. Kanuni hizi kuu hazipaswi kufikiriwa kuwa safi na takatifu sana kiasi kwamba haziwezi kufanyiwa kazi kila siku maishani. Ni kweli ambazo zinaenea hata mbinguni na kudumu hata milele, lakini mvuto wake muhimu unapaswa kufungamanishwa katika uzoefu wa mwanadamu. Zinapaswa kuenea katika vitu vyote vikubwa na katika vitu vyote vidogo vya maisha. Tuna tofauti sana katika kuwasilisha tabia ya Yesu, lakini sharti tushikilie wema wake kwa imani iliyo hai na kumng'ang'ania yeye kuwa Mwokozi wetu. Alikufa msalabani ili kutuokoa. Kila mtu anapaswa kuifanya kuwa kazi binafsi ndani ya Mungu na nafsi yake mwenyewe, kana kwamba hakukuwahi kuwa na mtu mwingine ulimwenguni bali yeye mwenyewe. Tunapoifanyia kazi imani binafsi, mioyo yetu haiwezi kupoa kama kabari ya chuma. Tunaweza kutambua kile mtunga Zaburi alichomaanisha aliposema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Zaburi ya 32 aya kwanza. Mungu anatualika sisi wenyewe kuthibitisha uhalisia wa neno lake, ukweli wa ahadi zake. Anatusihi, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Zaburi ya 34 aya 8. Anatangaza, ombeni nanyi mtapata. Yohana sura ya 16 aya 24. Ahadi zake zitatimizwa, hazijawahi kushindikana na kamwe hazitashindwa kutimizwa. Mwokozi wetu anataka uendelee kuwa na uhusiano wa karibu na yeye ili akufanye kuwa na furaha. Wakati Yesu anaporuhusu baraka zake zitujie, tunapaswa kutoa shukrani na kulisifu jina lake jema. Bali usema, laiti kama tu ningejua kuwa ni Mwokozi wangu. Sasa ni aina gani ya uthibitisho unaitaka? Je, unataka hisia maalum au mhemko ili kuthibitisha kuwa Yesu ni wa kwako? Je, hili ni la kutumainiwa zaidi kuliko imani safi katika ahadi za Mungu? Je, isingekuwa vyema kuchukua ahadi za Mungu zenye baraka na kuzitumia kwako mwenyewe ili zikusaidie? Hii ndiyo imani. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, hiyo ndiyo tamati ya somo la leo. Hii ni Aprili 27. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.